Si rahisi vile. Yeah. Kwa pia ameshika mizizi na ameshika wakubwa wote huko juu. He is untouchable.
Saa hii unadhani nikipigia boss atutumie hata kama ni ofisi moja tu tunaweza kuwa sawa?
Just mcall tuone kama anaweza tumia backup. Yeah, it will be good. Yes. So backup mmoja ama wawili.
Hey. Mungu wangu.
Give up.
Hey, mimi nasikia nimechoka.
Pigia to the boss.
Hii mission bana inanikula kichwa. Because sasa hii wengine wanaona ni kama ni my personal business, lazima tu ikuwe ni kitu mimi ndio nafanya.
Kisha ya
Hawajui mimi ni kujitolea najitolea.
ni kweli.
Wanaona tu ni kama ni my personal business. I wish wangejua.
Aya, hebu punguza light juu inachomeka.
I wish wangejua mimi sina hata chochote yenye wanafikiria. Kama vitu nini zote zenye nimekuwa nikipewa, mimi nimempatia yote. Mpaka hata hiyo logbook ile alishapata logbook. Wacha nipige simu.
Hebu mjaribu.
Araina tarĩ makinya. Aya, great. Aya.
Hello? Hello? Uko salama? Yes sir, this is Officer Dennis calling. Yeah, and I'm on the mission, yes sir. But there's a challenge, sir. Yeah, the challenge is that the officer that was assigned to me to assist into all the activities that we are doing declined from reporting and showing up for the mission. Yeah, I think there are some personal differences and some funds that are, anajaribu kusema kwamba tumeweza kutumia vibaya. But I hope nilikuelezea sir. Yeah. So that is what is bringing problems. So ame decline, imagine na tuko hapa na huyo madama ako karibu kufika, na sasa akifika apate ya kwamba tuko ready, mimi sijui sasa itakuwaje. Is there a way unaweza nitumia an officer? Okay, sir, hata kama ni mmoja mwenye at least anaweza tupiga backup, because we don't know the eventualities, we don't know huyu madam anakuja aje, hatujui kama ameshajua everything, and we don't know. We are still blank about that. Because remember he insisted ya kwamba ni mimi anataka kuniona personally. So ni kama hata labda huyu ofisa ni kama wamezungumza, kwa sababu ulikuwa unasikia nikimwambia tutakuja na afisa Na ana insist ya kwamba hata kama huyo ofisa yuko, mimi nikuje, lazima akaweze kuniona personally. So I'm really afraid. Yeah. Yeah, that guy is experienced. At least hata huyo, hata ukinitumia huyo itakuwa sawa. Yeah, I've heard of him. Yeah. I've heard of him. Yeah, he's a good guy. Yeah, unaweza ni ombea tu huyo akuwe assigned hata kama anaweza kuja haraka haraka juu ya emergency, juu sitaki madam afike hapa kama hajafika. Yeah, let me pin you the location penye tuko. Yeah, alafu mtume tu immediately kwa sababu nilikuwa nataka madam afike hapa kama already tuko set na tumejiseti kila mtu na position yake. Detective na yako. Detective Noah, talk to the boss.
Yes.
Ndio nataka kuongea na.
Hello, boss. Yes, this is Detective Noah. Yes. We really appreciate your support and ungefanya vile unaweza at least to retain the officer stupid, but just do your necessary within your power. Make sure that we get the replacement on time. Yes. Yes, sir. Kindly do the necessary. We really appreciate, sir. Thank you.
Yes, boss. Yeah, thank you, thank you so much. I think we'll be waiting. Maybe in the next 20 minutes, si ndio? Yeah, please. I know we are going to make it. Yeah, thank you, thank you, thank you so much, sir. May God bless you. You are one of the best bosses that I've really met, and you are a good friend. God bless you, sir. It's my prayer that may God keep on blessing you and blessing you. Sawa, namngojea. Hebu niangalie, ngoja, ngoja, ngoja nikuonyeshe. Wacha niangalie. Wacha niangalie. So hapo labda akuje na pikipiki. Akuje tu na pikipiki juu gari sioni kama inaweza access. Mpatie tu hiyo police bike haraka haraka afike nayo mbio mbio. Hapo gari haizi ingia. Huyu si tutamsukuma tu mpaka afike kwa barabara penye tumeacha gari. Tulichukua ile van ile ya nini? Ile old model, hatukuchukua hiyo mpya. Sawa. Asante, asante daddy. God bless you so much, sir. Thank you, sir. Amen. Hey. So, bro, wacha tungoje huyo aweze kukuja juu sasa umejua tuwezi Tukaenda hiyo mission kama tuko hivi. We don't know venye huyu mama anakuja.
Mkubwa anasema nini?
Anasema kuna jamaa ametuma anakuja.
Okay.
By the way, sijampinia location. Wacha nimpinie location haraka haraka.
Uko live na Emi.
Sawa.
Shamtumia.
Yeah, nishamtumia. So let's wait tuone venye itakuwa. Acha tumngojee tu. Tukae tu hata hapa chini.
Leo lazima mission ikuwa accomplish.
Tukae tu hata hapa chini tumngojee. Si amesema 20 minutes.
Yes. Hii kazi ni ngumu. Sasa Deno, hii kazi ni ngumu, si rahisi.
Lakini sasa tutafanya nini?
Hii kazi ni ya kujitolea.
Tushaitwa tufanye. Tushaitwa tufanye.
Sasa maji sahii tu kwa msitu. Kwa msitu. Tumelay ambush.
Yeah.
Tuone kama madam leo tunamkamata.
Yaani hii ni kazi yenye ukiwa na bibi ukitoka kwa nyumba anajishika roho. Juu hajui kama utarudi ama utaweza kuenda. So but we thank God. I know that all is going to work for well.
Yeah.
Na Mungu anaenda kutenda. Hii kazi si rahisi baba.
Jua kila wakati wewe unashinda tu na uko na silaha, uko na pingu, uko na hiyo ndio rafiki huwezi kosa.
Yaani wewe uko tu all the time insecure.
Unajua hii kazi pia unafanya pia maadui wanakuwa wengi. Pia we are also exposed into danger.
Kama mimi naye ni kama nimewatengeneza ya kutosha, ambapo saa hii kama wangekuwa wanajua familia yangu ingekuwa in danger.
Wewe yenyewe wapombelezi. I like your job. I wish ingekuwa my real partner.
No, si unaweza hata apply. Si ni kuandika tu barua alafu ama nitaandika barua ni recommend ya kwamba ukuje tufanye kazi pamoja.
Yeah, you talk to the boss.
Yeah. I talk to the boss, tukuje tufanye kazi pamoja kwa sababu hii kazi by the way ni yenye nafanya nataka trust.
Na boss ni mkali, utamuingiza aje box?
Unajua jamaa anakuanga very strict. Kuna siku jamaa ameniita kwa ofisi, lakini venye nilimuona nikaona huyu jamaa yuko sawa.
Kumsoma mapema.
Nikamsoma mapema nikasema, kumbe haikuwa hata mistake kubwa. Nilikuwa na files mbili zenye zilikuwa ziende, zenye moja ilikuwa iende kotini. So mimi nika confuse. Unasikia? Mimi nika confuse nikachukua ile file ingine ambayo pia ilikuwa classified yenye haingefaa ifike kwa mkono ya mtu kabla the date of the court. Mimi nikaipeana.
Makosa.
So kufika pale, umejua iliserviwa mpaka the lawyers wa nini? Wa yule nini? Yule defendant.
Then ikakuwaje sasa?
So venye aliserviwa, si akaona it's not the right one. Lakini alisoma kila kitu. So unajua so hapo huwezi jua kama alipiga picha ama alifanya nini. So wakati boss alirealize tu hivi, aliambia, how stupid are you? This is negligence and this is a stupidity of the highest order. Alafu umejua boss ni Mkikuyu.
Alafu unajua is my friend. Alafu wacha nikwambie, ni mbaya wakati mnakosana na rafiki na anakusomea kama mtoto, alafu ni mkubwa wako lakini ni rafiki yako.
Inabidi.
Jamaa karibu animalize. Lakini niliweka mapologies hapo mingi. Sorry sir, sorry sir, I will never repeat. Sorry, I did not know, I don't know. Nikamletea mpaka stress zenye zingine zikuwa. Hey.
Lakini mwisho ali understand.
Ali understand yenyewe alini. Okay, the guy nampenda because the guy understands me. Unaona hata hii kesi yenye ilitolewa kwa mkono wangu, alikuja akanipata tu kwa baka akaniambia, officer, don't worry. This is for your safety. Because mahali ambapo maisha ilishaanza kukupeleka na hii mshahara kidogo unapata hapa nikaonelea heri tu waichukue wa deal nayo.
Yeah.
Unaona?
Better. Yeah.
Yeah, so mimi kwangu that guy is a mentor. Na sijaipata by that guy, labda ni baba tu inatutenganisha, mwingine alikuwa Central, mwingine labda alikuwa penye niko. Unanielewa?
Yeah.
Lakini that guy is a wonderful guy, I want to tell you.
True.
The guy has mentored me, the guy has coached me, the guy has taught me everything. Hata wakati ambapo nilimwambia changamoto ambayo nilikuwa nayo katika ndoa na nikapoteza familia, aliniambia don't worry, when you throw a stone or when you throw a coin up down na ikakosa kuendea Mungu na ikakurudia, inamaanisha kwamba ni yako
Sure.
and it should be given to human beings. So alini encourage akaniambia, wewe tulia tu, utapata familia, you'll get something to do in a near future. So tunaendelea tu, na mimi najua kwamba Mungu atatenda.
Kweli.
Najua Mungu atatenda na hebu sijui wewe ni nini?
Jaribu afisa uone amefika wapi. Alikutumia namba?
Hebu ndio niangalie. Hata ndio ametuma namba saa hii. Ndio ametuma namba.
Hebu mpigie.
Mpigie niulize ako wapi.
Yes.
Na ukitumia namba kwa WhatsApp ndio uipige bila WhatsApp, what do you do?
Hebu enda kwa hiyo WhatsApp, jaribu kama kuisave kwanza.
Kuisave.
Uisave ya. Ndio utapiga.
So, hebu nijaribu. Na hii mawe ni ngumu jamani, ni mfupa ndio niko nayo nyingi. No, inakataa sijui mbona.
Haiendi.
So nimeisave lakini nikikuja hapa inapiga tu kwa nini? Inapiga tu na WhatsApp, na WhatsApp ni kama sina nini, sina bundle sahi. Hata huyo jamaa sidhani kama ako online akataa. So hebu ama uko na kalamu uiandike chini.
Kalamu lakini nimeacha kwa gari.
Oh, umeacha kwa gari.
Sina hapa hivi.
Si kitambo si tulikuwa tunaandikanga kwa ni makonge ama kwa mkono. Mimi unajua huwa sipaki mafuta. Hii nini yangu inaweza andika namba, si ndio?
Mwanaume hufai kupaka mafuta.
Mimi unajua ni kuoga.
Tuna hiyo muda. Sasa kama sasa ulikuwa unakuja ukichaka utapaka mafuta saa ngapi?
Mimi huwa ninaoga, alafu ninaweka tu nguo nimeenda. Mafuta utapaka saa ngapi? Hata hiyo mafuta mimi hiyo bajeti ya mafuta nilikata. Lakini najua nikipata mtu ataanza kunilazimisha kupaka mafuta, hapo ndio tutakosania. Ati yo paka mafuta, sijui yo nguo unataka kuvaa unadeterminiwa, wewe vaa hii usivae hii. Hiyo maisha. By the way, hiyo maisha unapitia.
Lazima mara mingi. Kama kuna nguo tu fulani napenda tu kuvaa. Ukipewa hii unapenda tu hii tu.
So unajua watu wanawake wetu lazima watafute, na umetoka kazi umechoka, umepitia changamoto mchana kutwa, saa zingine usiku, umeenda mission imekuwa failed, mdozi amewaka, unakuja pia. But ndio maisha, ni kazi tulitafuta. You have to work with the people.
Umesema nguo yenye unavaa inakuwa determined.
Ndio hiyo.
Chakula unakula inakuwa determined.
Lazima tunavaa.
Kiasi yenye unakula pia inakuwa determined.
Ndio hiyo. Na pia inategemea na mission unaenda. Lazima ujue
Mimi nimezoea hivi bwana, nimezoea kuwa peke yangu hivi, sijui kama lakini nisiseme wakati wa Mungu ndio wa maana, si ndio?
Kabisa.
Wakati wa Mungu ndio wa maana. Najua yeye atatenda.
Kweli.
Acha nisipige hii namba kwanza ndio nisikie amefika wapi. Ni sana kukaa kwa hii kichaka for long.
Naona ni kama mvua inataka kunyesha. Hiyo operation utaifanya na kwa ugumu.
Hello sir.
Halo afande.
Habari afande.
Uko salama?
Niko salama afande.
Uko wapi?
Niko area na patrol huko chini.
Si nimepewa namba yako, nimeambiwa na boss ya kwamba unafaa ukuje utusaidie mahala hapa.
Uko upande gani?
Hajakwambia?
Linielezea mlikuwa mmeenda side za forest.
Hebu acha nikupinie location.
Yeah.
Please, si unaweza kuja tu haraka haraka na kwa sababu tunataka tumalize hii mission haraka.
Nakuja mbio.
Yeah, hebu acha nikupinie location ukuje afande.
Ndio afande.
Asante sana. Imagine boss hata hajamuelewa. Umejua mimi hawa watu saa zingine ama ni ule mtu ambaye anakuanga wa kusahau.
Kazi ndio wako nayo mingi.
Ah, wewe usi nini kazi. Sasa kazi hii si ndio kazi muhimu. Na hii ni kazi wao ndio walinipatia.
But the boss is always right. Boss is always And the boss will remain be the boss.
Umesema the boss is always right. Ukimpinga hata kama ajui kitu lakini hataki useme ajui.
Haufai kumuonyesha direct. Huwezi mwambie amekosea. Niambie inaendanga hivi. Lakini usimwambie tumekosea boss. Hapana.
Unamwambia boss hii kitu ni mzuri lakini inaendanga hivi.
Kesi zote watatoa kwako wapeleke pia mwingine bwana. Utume Mandera.
Utume Mandera uende uteseke huko.
Ndio hiyo.
Sasa acha nipinie huyu jamaa location. Akuje tuone ni mtu tunafanya naye kazi ama yeye pia atanisumbua. Hii kazi ni ngumu ndugu yangu, lakini Ni neema tu tutafanya.
lazima tuifanye. Kweli.
Kwa neema tu tutaifanya. Hebu nione. Sawa, nimempinia location. Sawa, acha tumngoje akuje. Tumengoja sana na kumbe boss hata hajamwambia anything. Oi. Sawa.